TB Sniper.
Yeah.
Niko na mwenetu mzee wa ushauri Dulla.
Eh.
Inakuwaje?
Bana kama kawa.
Tuko vizuri baba?
Alhamdulillah.
Ya kweli?
Uhakika.
Kabisa.
Ngoja nijisikie kwanza.
Jisikie baba.
Ah.
Unanipata hapo?
Hapo nakupata uzuri.
Hiyo headphone uloivaa hiyo, unaweza ukaishauri chochote?
Labda ni washauri kwanza wenyewe wenyewe.
Eh.
Wanangu wa Fresh Weekend.
Eh.
Hapa naona kama Fresh Weekend mnaitumia vibaya hivi.
Kweli?
Kwa sababu mnaweza mkapiga biashara, mkawa mnapiga hela.
Biashara. Mm.
Sasa mnauza maziwa tu.
Kweli?
Kwa hiyo mnasema maziwa fresh.
Fresh.
Au weekend unapata maziwa
Fresh.
Freshi.
au njoo Wasafi upate maziwa.
Fresh.
Freshi.
Kuwaso naona kama sio muda mrefu.
Mm.
Kwa sababu naona mara ya kwanza nilishiriki Comedy Search. Kama una kumbukumbu nzuri.
Okay.
Dodoma.
Hivi ulikuwepo?
Ah, okay. Cheka tu.
Nilikuwepo, cheka tu.
Eh.
Du, sikumbuki.
Nilikuwa huwezi kukumbuka.
Eh.
Kuna mshikaji mmoja ulimuoja alikwambia, kama ushai kumwa nini, kama mimi ndo mwanaume ambaye sijawahi kukataliwa na binti yoyote yule.
Nimekumbuka hapo mwanangu. Noma sana. Kitambo. Kwa ulianzia kule.
Kitambo.
Sasa haukupita lakini.
Kule sikupita.
Ikawaje tena sasa ukaje tukakuona kwenye Cheka Tu?
Ubishi. Ubishi. Nilianza kwanza mlivyoondoka sisi kule kule Dodoma, tukawa tuna platform inaitwa Comedy Series.
Okay.
Okay.
Kwa tulikuwa na show mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi. Na Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Naona haijaisha mpaka leo.
Au vipi?
Kwa kila Jumamosi tunakuwa na show. Sasa zile ndo zikawa kama zinatufua.
Ndo zikawanyoshea njia.
Zikawa zinanyosha njia, lakini kikubwa ambacho kimefanya mpaka tusogee mjini ni ma video clip zile. Clip ya kwanza kwenda ni clip moja, kama ushawahi kumuona mtu kalala kwenye gari anasema maskini analalaje?
Mm. Mm. Mm.
Mtu tajiri analalaje?
Ndio.
Eh.
Na mshikaji ambaye yupo ghetto hana hata 100.
Analalaga.
Yeah.
Ile ilienda sana.
Okay.
Ilibasti hiyo.
Ili bust. Ya pili kwenda ni ile nipo kwenye fuso napiga simu naambia niko airport.
Mm. Eh.
Nakumbuka ya. Vitu vikaondoka.
Yule ni mimi. Vitu vikaondoka.
Wana wakakuona.
Okay.
Wana wakaona.
Wakasema hebu njoo hapa tuishi.
Okay. Kabla ya kushiriki mashindano ya Cheka Tu, though hukufanikiwa kupita, ni kwa muda gani ulikuwa unafanya comedy sasa huko kipindi cha nyuma kabla ya kufikia kwenye Cheka Tu?
Nyuma sijafanya.
Okay.
Nyuma sijafanya. Maisha tu nilokuwa naishi ndo kama yalikuwa na comedy, ila sijawahi kufanya serious.
Mm.
Kwa mara ya kwanza nilifanya chuo Moshi.
Okay. Mm.
Chuo tena mwaka wa mwisho.
Mm.
Kulikuwa na show ilikujaga Moshi pale, ilikuwa inaitwa Cheka Tena.
Okay.
Okay, yeah.
Kwa niliingia mule nikafanya show ya kwanza.
Mm.
Lakini sikuwaga vizuri pia. Na nilifanya so kitu napenda.
Mm.
Kwa hiyo hata comedy na yenyewe ni baada tu ya kukosa kazi. So kwamba eti ni kitu kwamba nilikuwa naota.
Mm.
Wewe kitu gani ulikuwa unakipenda sana? Pengine ndio kilikuwa dream yako hiyo.
Mimi mpira. Mimi nilikuwa napenda sana mpira. Na kucheza yani.
Kucheza?
Ni mchezaji mzuri pia.
Mm. Okay. Ah.
Sanya, yani katika maisha ya Tanzania au Kiafrika zaidi, tumeshazoea hizi challenges nyingi zinazotokea, labda BSS maybe sio comedy challenge.
Mm. Mm.
Wale wanaoshindwa mara nyingi unakuta wanakuja kufanya vizuri kuliko
Mm.
Sijui kwa nini.
wanaoshinda. Yani inakuwaga hivi, yani challenge inatokea, wasijua ndo wanakuwa na hasira zaidi, ngoja sasa nionyeshe kwamba bwana mimi nilistahili kushinda au inakuwaje?
Eh. Eh. Kushinda eh.
Nini kikupa passion hadi ukasema bwana mimi hapa sio mwisho?
Na ulichosema ni sahihi. Yaani ukishindwa kuna vitu fulani kama una gain.
Mm.
Nilikuwa napitia zile comment YouTube.
Mm.
Mimi ndo nimebaki.
Mm.
Lakini zile comment kama zinanisisitiza mimi.
Mm.
Kwamba ni noma.
Kama mimi ni noma kwa sababu ka content kweli niliko katoa pale kalikuwa kama kana impact.
Mm.
Nikumbushie tu nika story.
Mm.
Nilikuwa nasema tofauti ya mitaa ya Kishua na tunapotoka sisi Chang'ombe.
Mm.
Nikasema kwamba ushuani huwezi ukakutana na panya.
Mm.
Na hata kama ukikutana naye vitu wanavyokula anakula vitu kama baga, pizza, ushanielewa?
Mm. Mm.
Ila kwetu panya ana kisilani kama mtu.
Mhm.
Anakosa kitu cha kula anakula cheti.
Mm. Mm.
Yeah.
Tena bora ale cha kuzaliwa.
Eh.
Hamna mtu atabisha kama ulizaliwa.
Yeah.
Anakula cha form 4.
Popo.
Na kwenye cheti kwenyewe unakuta kala A, kala B plus, kaacha F.
F imebaki.
Kwa hiyo ni kitu fulani hivi kalienda.
Kalenda, okay.
Kwa hiyo sasa comment zikawa kama zinanitaka.
Yeah.
Alafu mimi safari yangu imeishia Imeishia pale.
Uendelee ukifanya.
Kwa hiyo baada ya zile comment na nini nikaona kwamba kumbe naweza. Kwa sababu tulikuwa tunashiriki, unajua kuna ile mwana kuna tukio. Mimi saizi hata kwa mfano ningekuwa kule, hata wangekuja wanashindana malapa, ningetunga kangoma nikaingia. So unajua? Kwa hiyo kakitu kakaona kwamba kumbe kuchekesha naweza. Kwa hiyo baada ya kuanza tena kwenye zile show pia nikawa naumiza. Ni show za kule sasa.
Yeah.
Watu wakawa wanakubali. Nikaanza clip na zenyewe zikaondoka.
Ondoka. Nakubali. Jana Yanga ametangazwa kuwa ubingwa, amechukua ubingwa na amekabidhiwa ubingwa, au sio bwana eh? Yanga. Unawashauri nini Yanga kwa lile kombe ambalo amekabidhiwa?
Lile kombe nadhani wangefanya mchakato kuanzisha biashara. Kwa hiyo kwenye kombe mule wanafungua hata gereji.
Ndani ya kombe.
Kwenye kombe mule mule. Kwa hiyo unasema kombe ambalo
Lina gereji.
Lina gereji.
lina gereji au gereji ndani ya
Kombe.
Kombe.
au kombe la Yanga ni gereji. Hawapigi hela. Waache tamaa sasa. Watengeneze magari tu.
Wasianze vitu vingine.
Wasianze kuziba pancha za baskeli.
Hazifai pale. Maisha yenu ya comedy yamekuwa na mzunguko mwingi sana. Kama CB alivyosema kwamba mara nyingi imekuwa kwamba yule ambaye sio mshindi ndio anakuja kufanya vizuri.
Yeah.
Hatuwezi kuficha, hata tukiangalia kwenye Cheka Tu mshindi wa kwanza, lakini tunaona wakina Ndaro sasa hivi ndio ambao wanaenda viral zaidi, wakina MC Eliud. Yani sio yule ambaye alikuwepo namba moko.
Sawa sawa.
Sio, unanielewa vizuri, wamekuja watu wengine. Sijui ni nini, mimi mara nyingi hata mimi huwa nafikiria inakuwa ni kitu gani, au ni mtu kujiongeza zaidi au kuwa na njaa zaidi au tu inatokea.
Yeah.
Iko hivyo hivyo, yani kwenye race mtu anayetokea nyuma anakuwa kama ndo ana maamuzi. Unajua ukiwa mbele mara nyingi unaanza kuwa uoni kama kuna mtu
Hamna challenge, labda unarizika fulani ya.
Unaridhika fulani hivi
ila ukiwa nyuma maanake kuna mtu unamuona mbele. Kwa hiyo yani hasira zinakuwa nyingi tofauti na yule ambaye yuko mbele.
nyingi zaidi.
Yeah.
Okay.
Kuna kitu kibongobongo, kuna watu huwa wanaibukaga. Mfano labda Mzee Mpili, sijui Pierre Liquid, sijui Kunze Boy, sijui nini. Hawa watu wanaibukaga utakuta labda wame trend na video moja labda ya kuchekesha. Lakini sijui wanakuja watu labda wanakuwa, au kuna jamaa aitwa Cholo.
Yeah.
Wanatokea na video moja ina trend inaenda viral. Watu wanaambia bwana wewe unajua, wanaanza kuchekesha, lakini mwisho wa siku utakuta wengi wao wanafeli.
Sawa sawa.
Hii inasababishwa na nini? Utakuta mtu labda video moja anajiita comedy. Kwenye comedian utakuta kwenye bio yake kaandika comedian East Africa hivi na hivi, kwa video moja tu ambayo imetrend katika mtandao wa kijamii, hadi unakuta tuna macomedian wengi, lakini wanaofanya vizuri ni
Comedian. Imetrend.
Wachache.
wachache, ambao wengine wana force pia kuchekesha. Utakuta kitu wala kichekeshe, lakini wana force kionekane kinachekesha, kwa sababu tu alitrend na kitu fulani cha kuchekesha, anajiamini yeye ni comedian. Ni rahisi sana kuingia huko au ni nini tatizo hadi tumpata watu wengi wa aina hii?
Iko hivi, yani kitu kwenda viral ni ghafla. Yani unajua kuna unaweza kwenye stori za kawaida mtu anaweza akaenda ghafla. Yani mfano ile ya Mama Tariki.
Yeah.
Mbona uongei?
Yeah.
Yani ni kitu chochote ambacho
Yeah.
Kimetokea
Kimetokea.
yani reality kwenda viral ni ghafla, yani inawezekana.
automatically. Yeah. Rahisi.
Inawezekana, yeah.
Lakini kinachobaki sasa ni content. Ndio maana ukiona mtu unaitwa na kile kile kitu, yani mfano kama mimi wanavyoniita mzee wa ushauri. Sasa nikiamua nikomae na hii ushauri, maana watu wa Tanzania kawaida wanachoka.
Wanachokaga.
Wanachoka, yes.
Watakuchoka, yeah.
Kwa hiyo kikubwa ambacho kinaharibu ni kuwa na kale kale alafu ukakang'ang'ania. Yani mfano mwanangu Ndaro angekuwa mzee wa au basi mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi ana switch, ndio maana unakuta wavi na muda.
Yeah.
Umeelewa? Mimi nilianza, ilienda sana nikilewa mniache. Zile napiga simu pombe.
Simu zile, yes.
Nikaja zikaenda za tattoo. Nilikuwa nachora tattoo.
Tattoo ile.
Umeona? Kwa hiyo watu wakawa wanaita mzee wa tattoo. Sasa ning'ang'ania ile, kuna ile unapata mzuka wa kile kile, unakuta inazingua. Sasa hizi imeenda ya ushauri sana.
Okay.
Kwa hiyo unajua tu siku mbili tatu inatakiwa nifanyeje?
Ubadilike.
Ibadilike.
Nibadilike.
Uzuri wa tasnia ya comedy sasa hivi imekuwa kubwa kiasi kwamba hata wanamuziki wanawatumia.
Yeah.
Umeelewa eh? Kwenye promotion ya kazi zao nini na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Na watu mara nyingi ambao wanatumika ni nyinyi sasa ambao ndio mpo kwenye peak. Naweza kusema kwamba ni kizazi kipya cha comedy, yani ndo wa moto. Umeelewa eh? Na mara nyingi watu wanasemaga Unapokuwa kwenye peak ndio wakati mzuri wa kutengeneza maisha yako, ndio wakati mzuri wa kujitengeneza, kwa sababu hivi vitu bwana ni vya muda mfupi. Umeelewa? Kuna wakati utakuwa kwenye peak, kuna wakati utakuwa umepoa nini na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Wakati huu uko kwenye peak, unatumia wakati wako vizuri sawa sawa, kwa maana ya kwamba kupiga pesa, kupata deals kama hivyo tunaona unapata deals za wasanii kutaka kupromote kazi zao. Ni kweli mnapata pesa, mnafaidika na hicho kitu ambacho mnakifanya, ama ni ile tu kwamba okay, tunataka tuendelee kutafuta tobo zaidi, niko na Marioo, nikiwa na Marioo, nikifanya kazi na Marioo hapa, mimi nazidi kupata exposure zaidi?
Unachokiongea ni sahihi. Kawaida kwenye kitu chochote, kigumu cha kwanza ni hela. Yaani chochote unaweza ukakipata kiwepesi, ila system ya hela ndo ngumu.
Ngumu.
Kwa hiyo kila siku zinavyozidi kwenda na sisi tunahakikisha hii kitu itulipe, si ndio?
Ndo ngumu, okay.
Kufanya kazi na Marioo au ukiachana na Marioo nikapokea simu labda ya Mondi, si ndio? Bwana njoo kwenye challenge ya wimbo wangu.
Kwenye challenge ya wimbo wangu labda unataka utengeneze kitu kuhusiana na wimbo wangu.
Kiuhalisia hata kama hainipi hela, sawa, inanipa exposure,
Exposure.
Inakupa hela nyingine.
Inanipa hela upande
Yeah man.
mwingine. Unajua kuna watu mtaani clip tu ikipostiwa anakuwa nini, ni star. Sawa.
Ni kweli.
Mimi mfano mzuri, kipindi tuko Moshi, Whozu alitoaga ngoma ya nani? Nini ile Lokonolo remix.
Yeah.
Alicheza na mapanga.
Yeah.
Yeah.
Ushanielewa? Mondi akaipost.
Ndio kwa safari hiyo.
Alivyoposti akawa anakuja kufanya show chuo. Sawa? Pale anavyoitwa lazima ataje yule aliyopostiwa
Na Diamond.
Na Diamond.
Diamond.
Ushanifahamu?
Upepo.
Yaani upepo.
Eh.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba platform zipo, yani kuna ile kwamba ukifanya kazi na mtu, yani kuna kitu kinaongezeka hata kama sio hela, basi kuna kitu, yani watu wanaokuamini
Wanaongezeka
Unaongezeka kweli.
wanaongezeka. Kwa hiyo hela ni muhimu, lakini pia ile kuconnect
Sure.
na watu.
na watu pia muhimu. Lakini tusisahau sasa hela.
Hela muhimu.
Unaamini kuna comedy kwa mfano labda kwenye mziki? Kwenye mziki kuna wasanii ambao hawawezi kuandika. Wanaandikiwa, si unanielewa? Hawawezi kutengeneza melody, wanatengenezewa. Yaani mtakuta mtu anaimba kabisa, anavua ile alichokiimba yeye, ndio mtu mwingine haja kuingiza sauti zake na anatoka. Kuna aina hiyo mbili ya wasanii au aina tatu ya wasanii. Kwenye comedy pia inaonekana wapo hivyo. Kwamba kuna wale natural, unajua zamani kwa sababu wewe ukimwangalia tu marehemu King Majuto, ukimwangalia tu unacheka. Si ukimwangalia tu unacheka, yani hawatumii nguvu kubwa.
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi kuna zile comedy za wananchi, unaambia bwana kuna comedian wanatajwa kwamba huyu anatumia nguvu kubwa kuchekesha watu. Washatajwa sana. Sio vizuri kuwataja hapa, lakini washatajwa sana kwamba huyu anatumia nguvu kubwa kuchekesha sana.
Sawa sawa.
Unaamini kwamba wapo ambao wanaandikiwa ndo wakachekeshe? Yani kuna maproducer nyuma yao, yani kuna watu ambao wanatengenezea content ndo wakachekeshe, na kuna watu ambao wanatoa material tu kichwani, talented, amezaliwa tu kama darasani, ndo kuna watu tu wanachekesha tu tulipo. Unaamini wapo hao?
Kuna watu wa aina zote. Yani kuna watu wenyewe anaweza aka create content, ushanifahamu? Au tuseme kwa mfano tunaenda kushoot clip, si ndio? Tuko comedian watatu.
Tunarudi.
Wasafi, Wasafi FM.
Wasafi FM. 88.9. Wasafi FM.
88.9.
Hii ni yetu sote.
Wasafi FM. 97.3 Wasafi FM Mbeya. Wow. Sa.
Actors wazuri, ila kuna watu ana content, si ndio?
Yeah.
Lakini pia kuact hawezi, si ndio? Alafu kuna watu ana confidence ya kusimama mbele kuongea, lakini content hana ya kuongea, si ndio?
Hana.
Lakini kuna mtu ana content ila kusimama mbele
Hawezi.
Hawezi.
hawezi. Kwa hiyo watu wakilinki nadhani ndio inatokea hiyo kwamba bwana kuna mtu anaandika content, watu wanashoot, Ila kuna mtu anakuwa na vyote.
Okay. Okay. Sawa. Si utakubaliana na mimi, kumekuwa kuna, mimi nimeshakutana na baadhi ya watu wana tu wanasema zile comedy za kuvaa kama mwanamke, umevaa mawigi, umevaa magauni ya kike, ni kama vile zimeshapitwa na wakati na hakuna ulazima sana sasa hivi ili uonekane comedian ama ufanye comedy uvae yale manguo ya kike nini na vitu vingine kama hivyo. Unakubaliana na mimi kwamba comedy hiyo sasa hivi imeshapitwa na wakati?
Kupitwa na wakati, mimi naona cha muhimu watu wachekeshe, si ndio? Tunaona mpaka leo kamkubwa Joti, si ndio? Anavaa kama
Mwana
ni mdada, si ndio? Lakini anachekesha.
Anachekesha.
Kwa hiyo ukisema imepitwa na wakati pia so sahihi. Ila mimi kama mimi kuvaa kidada, yani siwezi kabisa.
Kabisa. Huwezi kuvaa husika.
Siwezi kuvaa uhusika wa kidada. Kwa nini uvae? Labda nitoe story, sawa? Nioneshe bwana kuna demu alinipiga akaniambia Dulla mambo. Ushanielewa? Yaani si ni hivyo eti. Si nimeshakaa upande wa
Mwanamke.
mwanamke, nimeshaelezea kwamba huyu saizi ni mwanamke. Lakini sio sasa lazima uvae uanze kuwazidi wanawake. Tunaona saizi kuna changamoto saizi, mambo hayo yameenda
Yeah.
Viral sana.
sana, yanatuharibu, si ndio?
Sana.
Sasa kwa nini uendelee kuvaa? Na saizi uzuri tuna comedians wa kike wengi, au kuna mwingine sio comedian ila anaweza ukamweka kwenye nafasi hiyo.
Ukaweka kwenye nafasi
Mimi mwenyewe mpaka saizi sijabahatika kupata mdada. Nianze na mimi kushuti na mavitu ambayo mdada anaweza akakaa, ila sijapata bado mdada, na maana zote niko na washikaji, niko na mtumishi, sio niko na nani.
Mdada ambaye akakaa. Au sio?
Alafu kweli way back sana Joti ajua na shoot hiyo. Lakini haijawahi kutoka hizo comment negative kwamba yani kipindi Joti inaitwaje ile kwa nani karakta yake ya anapiga mabuti watu mchama.
Ashangedele.
Ashangedere
Ashangedere.
Shangedere.
Watu walikuwa tunafurahia, hakuna hizo comment sijui.
kwamba wewe namna gani vipi?
Sasa nimemuelewa mwana hapa akasema kwamba kuna ile kuvaa udada afu kupitiliza. Sababu Joti alikuwa anavaa anajiwekea nani makubwa hivi.
Joti sura yake pia na hata akilazimisha kuwa mdada, muda mwingine anaonekana mdada fulani hivi kauzu, unajua hata makeup akipaka anapaka ile kiuni sana, unajua.
Yani yani sijui kwa nini ndio huyu katoa pointi nzuri kwamba Joti mbona kwa ongelewi. Unajua ukifikiria kweli kaanza muda mrefu lakini kwa zile hamna comment negative kwamba Joti anazingua hivi na hivi. Lakini kizazi hiki cha Instagram kilivyokuja sasa wakawa wengi ndio watu wamekuja hivyo sasa kuwataki watu kwamba bwana kwa nini mnavaa nguo za kike hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo inaonekana kuna tatizo katika kupeleka message kwa point
Ni kwamba wanapitiliza sana
Wanapitiliza.
yake ya.
Kuna wengine hawavai hivyo, unakuta anatembea kama mdada sasa.
katika maisha ya kawaida.
Au anaongea kama, yani anajisahau
Mdada.
Kweli?
sasa hivi, unakuta anaongea kama mdada, eh?
Wakina nani hao?
Sasa taanza kugombana na watu.
Hebu wataje wale watatu.
Alafu Joe Master naye si anavaa kama mdada naye sasa hivi, kama anaruka kama sarakasi Joe Master. Bobbing.
Game inataka hivyo.
Bobbing. Bobbing ushamwambiaga Joe Master bwana mnawe bwana. Mpunguze bwana. Vipi bwana?
Sasa huwezi kumwambia mtu kwamba apunguze anacho,
Asi mwana mpo naye sehemu moja mnakutana.
Si mwanao.
Ni mwana, si ndio?
We upendi kumuona mwanaume anaigiza amevaa kikike sana ni ikiwa too much. Sio, umenielewa vizuri? Sasa yule ni mwanao, mimi ni mwanangu, au sio?
Ushawahi kumwambia?
Nishamwambia, ambia oya, sikiliza mwanangu, kuna vitu fulani mpunguza bwana, kidogo vinazidi bwana, au sio?
Mimi.
Najua hata ni mind, lakini acha tu mind together.
Issue mimi naona issue ni uhusika. Yaani uhusika gani unaupeleka, yani message gani? Ndio kwa tunazungumzia swala la Joti.
Hata kama
Joti alikuwa ni dada fulani mshua ambaye yani miayusha na anakupiga mabuti nini, amekaza hata uhusika wake anaovaa kike ulikuwa ushtui sana. Lakini kuna mtu yani kwamba yani point yake kwamba kuna mtu ambaye kadili nao.
Wewe sema tu mfano kama Dulivani labda.
Duli kwani kazidi?
Na Dulvani. Kwa mfano Dulvani anapatia kupitiliza. Yani kuna muda kama wewe sio Mtanzania ukimuona hivi, afu hujaambiwa kama sio mdada, sio rahisi kujua kama sio mdada.
Anapatia.
Sasa kwa nini upatie kupitiliza?
Afu sasa ndo michongo ndo inakuja.
Na mimi nakuja hapo hapo kwenye swali lingine hapo hapo.
Sasa
Kwenye comedy tunaongea comedians ndio. Hakika Ruben pia uongeaji wake
Hakika Ruben uongeaji wake tu, kama ushai kumsikia, unaona kabisa kwamba mbona kama anapatia upande wa yani
wa pili.
Kuliko huku kwenye
kuliko huku kwetu, yani si ndio?
No, no, Yaani anapatia sana kule kupitiliza.
Yani anapatia sana kule kupitiliza, kwa sababu sisi tunajiona tunavyoongea.
Yeah.
Sasa kwa nini upatie upande ule?
Eti kwani kuna
Kupitiliza. Kwa hiyo kwa mujibu wao mara nyingi huwa wanasema kwamba wanawadaka mashabiki wengi wa kike.
wa kike.
Na ndio kinachoponza. Maana unaweza ukawa unataka mashabiki ukapata mashabiki.
alafu wewe unajaribia
Yani unataka mashabiki wa kike sana. Unafanya sasa mambo yao sasa,
Sana.
na ukapata mashabiki.
na kuna watu wanataka mambo ya kike kutoka kwa wanaume. Yaani ndio changamoto hiyo.
Ila hapa takiwa tuelewe comedy ni nini, takiwa tuelewe kwanza hapo. Comedy ni nini?
Sababu unajua hata mbele tunaona hizo zishatokea hizo moves za kina Big Mama nini, watu wanavaa hivyo vitu kuwasilisha wa kike. Kwa hiyo tuelewe kwanza comedy ni nini. Alafu ndo tujue kwamba kuna makosa wanayokifanya au tuende kwenye makosa kwamba ni wanapitiliza. Yaani hapa issue ni kupitiliza au wanatakiwa kufanya vile.
Hapo ni kupitiliza. Kufanya inaruhusiwa, hakuna mtu ambaye hatakiwi kufanya.
Ndo
Au isiwe too much yani labda.
Ila isiwe kama ndo karakta yako milele.
mimi nimetoa mfano mzuri. Kuigiza kama mwanamke, si ndio? Unaweza ukakaa upande ule kwenye conversation tu.
Yeah.
Yaani ukasema mbona tunasemaga unamuigiza mpaka mama. Mama akaja akasema wewe Dulla. Ushaelewa?
Yeah.
Tayari ushawaambia watu kwamba huyo ni mama.
Ni mama.
Yaani automatically watu wanakuwa wanamuona mama baada ya kuwa umetoa maelekezo hayo. Nitakuchapa. Ushanielewa? Baba akaja akasema Dulla. Umenifahamu? Sasa sio lazima sasa uende mpaka ukampite mama. Ukachukue nguo za mama, ushanielewa? Uweke kifua cha mama,
Cha mama.
Cha mama.
uweke kalio la mama.
La mama.
Mambo akawa yamezidi sasa.
Mambo yanazidi.
Kwa upande wako lakini unakuaga unaziona hizo comedy ambazo wanazifanya hivyo vichekesho. Wewe kama mchekeshaji pia, waga sometimes vinakukwaza, vinakukera?
Mimi kiuhalisia tu si support kwa sababu kitu ambacho sifanyi maana yake siwezi kusupport.
Hauwezi kusupport.
Kwamba mimi mtu kufanya kuvaa kama vile naona tena bora kipindi cha nyuma kidogo. Saizi kuna mambo mengi
Yametokea.
Yametokea.
yametokea ambayo tunapingana nayo sana. Sawa. Unavyozidi kuvaa, yani kama una support sasa. Ushanaelewa?
Okay.
Content ziko nyingi. Yaani unaweza ukazungumzia chochote kile.
Okay.
Yaani kwa sababu kuwa comedian sio kukiongea kichekesho. Ushanaelewa? Kuna watu wanatoa hizi meme, yani meme inachekesha kupitiliza. Sentensi mbili tu lakini za
Za moto, yeah.
Kwa comedy ni kukifanya kitu kichekeshe.
Yeah, kweli.
Okay.
Ushanaelewa? Wewe unajua maiki, si ndio? Lakini maiki kuchekesha maana yake sasa ndo comedy yenyewe kwamba bwana mpaka maiki ikachekesha. Umeelewa? Yaani naizungumzia hii ichekeshe.
Mike kachekesha.
Yaani kukitoa kitu ambacho kiko serious alafu kije kicheke.
Kichekeshe.
Kichekeshe.
Ikulu ni sehemu sensitive, lakini kuifanya ifanyeje?
Ichekeshe.
Ichekeshe. Sasa hiyo ndo comedian mzuri na inatakiwa uwe hivyo.
Yeah.
Okay.
Yaani uwe freestyle yani.
Sio utafute kichekesho. Umeelewa? Sasa kutafuta kichekesho ndo ile kama
Kulazimisha watu wacheke inaitwa.
kulazimishia watu wacheke.
Na imekuwa kwamba kwa wachekeshaji wengi sasa hivi ndo kama iko hivyo yani. Unaweza ukamwangalia mtu mbona
Mbona si
Ana force.
asicheki? I feel like kama anatumia nguvu nyingi sana kunilazimisha. Unaweza ukapeleka hata mbele ukaona sasa huyu mbona kama ananipotezea time. Sijui umenielewa vizuri.
Kweli.
Okay.
Yeah man.
Okay.
Na kuna kitu kimoja tunasema stand up comedy Tanzania sasa hivi imekuwa. Tumekuwa hizo comment zipo. Tunaona watu baki wakifanya fresh, Cheka Tu akifanya fresh na wengine ambao pia wanaanzisha. Tunaona pia kuna yule nani Eliudi na mwenzie wanafanya pia hizo tour zao, ni kitu kizuri. Lakini movement za internationalize, tuseme labda hata East Africa hapa kupiga zile, kumuona labda fulani kaenda labda Uganda, kaenda wapi, kaenda wapi, hiyo inasababishwa lugha, si hatupati hizo au tatizo ni nini?
Sasa hiyo watu wanaenda, changamoto ni moja. Yaani mtu wa stand up comedy akifanya tukio alitikisi.
Oh.
Juzi katoka Leonardo tu Kenya. Sawa, kafanya show Kenya, lakini anasafiri mpaka anarudi.
Kenya. Hakuna story wala
Watu wajue
Hamna story,
nini.
Sorry.
yani hamna kama akijatokea kitu, kama kaenda kwenye birthday,
Oh.
Okay.
akati ni hatua, kaenda na Limi twice, nadhani mara mbili. Lakini anaenda anarudi, no story.
Anarudi no story.
Tatizo ni nini?
Okay, inaweza
Yani hatuna watu wakubwa. Yani kwenye comedy hatuna wale ma big fish kama kina Joti wanafanya
Sasa
Au yeye ni yeye mwenyewe
stand up.
au yeye mwenyewe, yes.
kaifanya kiudogo.
Yes, sio kiudogo, ndio maana nakwambieje kwamba inakotakiwa tufikie ni kwa sababu pia hiyo nyingine uliyosema kwamba watu hamna mtu mkubwa kwenye stand up.
Yeah.
Yaani kuna mtu ni expert kwenye stand up lakini sio mkubwa sasa.
Kubwa.
Yaani nikutolee mfano, Idris angekuwa anafanya show ya stand up ingekuwa maana yake ni story.
Yeah. Yeah. In story. Yeah.
Joti, si ndio?
Okay.
Yeah.
Angekuwa anafanya stand up maana yake ingekuwa Mpoki tumeona ashafanyaga ilikuwa
Story. Story.
Story.
Story.
sasa kama angefanikiwa kumove maana yake ingekuwa story.
Yeah.
Lakini kingine kinachofanya pia tusiweze kwenda ni hiyo hiyo kwamba language barrier.
Point. Kweli.
Kwa hiyo unaona kwa mfano Leonardo kaenda kule Kiingereza kiko vizuri.
Anajua na anacheza Kiingereza kweli ya.
Kwa hiyo Kiingereza na chenyewe.
Inakuwa tatizo.
Kwa hiyo hata kama tutaenda nje ndo East Africa sasa. Kenya wanajua jua Kiswahili au Kongo sio wapi.
Na kweli.
Lakini
Na comedy kweli.
Lazima ujue Kiingereza kwa sababu tofauti na muziki. Unajua muziki ni melody eh. Hata kama hujui unaweza Diamond Platnumz akasikiliza sehemu nyingine kutokana na ile melody tu ya muziki.
Ukasikiliza.
Tunasikiza sete, watu wanaimba ki South Africa lugha zao kule, watu wana bang. Kwa hiyo comedy lazima Kiingereza kijulikane. Kwa hiyo tusome au
Kwenye hilo umejipangaje?
Mimi elimu ninayo, ndio. Niongee kama wanavyosemaga watu wanajisifia hapo, wanasema nisijisifie.
yeah.
Elimu ninayo lakini Kiingereza kichache. Gopa sana mtu una bachelor lakini sasa hizi tukisema watu wenzetu Kiingereza naishia kujitambulisha I came from.
Yeah.
Kwa na lengo hilo. Lugha bwana inatakiwa ndo ituvukishe mipaka.
Okay.
Yeah.
Kwa lugha mimi mwenyewe natamani kuendelea kujifunza ya kuongea.
Yeah, kuongea.
Kwenye kuandika na nini niko vizuri tu.
Ya kuongea.
Kuongea.
Yaani ya kuongea.
Ya kupigia story.
Kuna mwamba kaja leo hapa. Hiyo ya kuongea ni nzuri sana kiukweli.
Kabisa.
Inabidi tuifanyie kazi hiyo.
Mmesweti.
One to one.
Hatuja sweat sana lakini ni muhimu pia kuijua kwa sababu haujui atakuja nani na
Hivyo hivyo. Kwa
Sawa sawa.
pengine atahitaji kufanya kitu na wewe au sio bwana eh?
Sawa sawa.
Lakini sio kwamba eti ndio kwamba ni vile kwa sababu hata yeye anayekuja pia anakuwa hajui lugha yetu sisi.
yeah.
Kwa hata yeye pia sisi tukienda kule hawezi sisi kutucheka kwa sababu yeye anakuwa hajui lugha yetu. Lakini pia ni muhimu pia kuijua,
Kabisa.
Yeah.
inasaidia.
Sana.
Kabisa.
Yeah.
Hata iko cha kuombea maji pia kinakusaidia.
Sawa.
Hata yani sio cha yani uwe vizuri, yani uweze kuconversate.
Kisio cha kudun.
Sio lazima uslang. Uweze kufikisha ujumbe.
Kabisa.
Hicho ndo kikubwa.
Yeah.
Okay.
Kisema ubaya tafsiri ya Tanzania wengi kwamba eti usipojua Kiingereza kuna watu wanakutafsiri vibaya, labda sio msomi. Ni kama unasema una bachelor lakini Kiingereza si kuongea siwezi. Yaani umekuwa mkweli. Hapa amekuja Diarra hapa. Hajui kuongea Kiingereza. Si unanielewa?
Anajua Kifaransa tu.
Wewe wapo akina Ronaldo, akina Messi Kiingereza pia ni shida. Si unanielewa?
Sawa sawa.
Wanajua Kifaransa tu, wengine Kireno na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo issue ya msingi ni kwamba mtu ambaye asiyejua Kiingereza sio kama sio msomi. Hawajapita shule.
Uhalisia ukienda hapo Zanzibar, si ndio? Kuna watu hawajaenda shule ila wanaongea Kiingereza kizuri kwa sababu wanaishi wanashinda na wazungu.
Wana yeah.
Yeah, man.
Afu watu tusichekane.
Bwana Dulla, tuzungumzie kuhusiana na idea zako kutoka kwenye ile ya simu inaitwaje idea yako kwanza ya simu ile? Ile una
Simu ziko za aina nyingi. Kuna moja ya ubishi. Mtu ananidai, si ndio? Anakuwa kama ananiona,
Alafu kuna ile ya kama pombe ya ulevi.
Kuna kama ulevi si?
kuna nikilewa mniache,
Ya ulevi.
Mkinikilewa mniache, alafu ikaja ya tatu.
naacha pombe. Unajua nikilewa mniache na naacha pombe tofauti.
Pombe tofauti, okay?
Nikilewa mniache nimemsababishia mtu tatizo. Yaani kuna ile hello, mpo bungeni na madirector.
Okay.
Kuna nini? Niliwaambia nawafanyia mpango mshuti ndani ya bunge. Nikasema bungeni kama sebleni. Hiyo sasa nimewasababishia changamoto ya kwamba nikilewa naomba mniache.
Yeah.
Naongea vitu ambavyo sio vya kweli.
Sio vya nyingine naacha pombe.
Alafu naacha pombe, manake tatizo nimepata mimi.
Umepata wewe ya.
Kwamba kaka, nimekuta hapa nje vitu vyote hamna, watu wameiba, wameacha socket tu. Niliuza jana. Sasa kwa nini? Nilisema nimepata safari ya India kufanya nini? Kwamba mimi nililewa alafu hasara
Ukauza vitu ukasema yeah.
Ukauza vitu.
Ukauza vitu.
kwamba naacha pombe mimi.
Yeah, yeah.
Alafu kuna nyingine na ni tattoo.
Tatu. Ikaja ya tatu.
Tattoo mimi ndo nachola. Nachola afu nakosea. Kwamba ndo nimemalizia hapa, nimemalizia sinki kwenye hichi choo. Ndo mtu anashtuka, nimekwambia choo. Nimekwambia choo la Neema. Au tuandike choo cha Neema. Kuna hiyo kwenye ikaja tena kufuta tattoo. Nafuta tattoo na kuna herufi nazitoa. Kwa mfano kwa nimefuta pale kuna herufi kadhaa. Sasa nafuta na hakikisha nimefuta mbaya. Imekuja na nini nyingine?
Salamu.
Ndugu mtangazaji. Zile sijasikiliza kipindi vizuri wala nini.
Yeah.
Ndugu mtangazaji, bana ni yule yule, mtaalamu wa kumeza bila kutafuna.
Karibu sana.
Wananiita TX Dulla. Nimesikiliza kipindi mwanzo mpaka mwisho.
Mwanzo mwisho. Ndio.
Bana huyo mama achangiwe.
Mama gani tena?
Kipindi cha
Mahusiano.
Kipindi cha Yanga wanapewa kombe. Basi wampe huyo mama.
Afu ikaja ndo ya mwisho ya nani?
Ushauri, ushauri.
Ushauri. Okay. Swali langu hapo. Unaweza weza vipi hizi ideas unazipata pata vipi? Unazipata ukiwa katika moment gani? Au unafanya nini? Unakuwaga unawaza nini kuzipata hizi idea? Na kwa kujazia hapo utajibu maswali mawili. Na unajiwekeaga mipango ya namna gani kwamba nitazitumia kwa muda gani ili nije kuleta idea nyingine, watu wasinichoke.
Yeah.
Hapo umeuliza vizuri. Idea kwanza zinakuja. Yaani zinakuja eneo la tukio.
Okay.
Yani huko sehemu afu ndo inakuja idea. Mfano yani kushauri ilianzia kwenye duka la mshikaji wangu mmoja aitwa Jagwa, kwenye viatu pale. Nikaambia wewe ni mshauri, afu nichanganye biashara ambazo haziendani
Na viatu.
Yeah.
na viatu. Sasa ikawa inaenda ina grow. Yaani kwamba kuna ile nikaanza kumshauri mtu, nimekutana naye barabarani mpaka nimeanza kuzishauri taasisi.
Barabarani.
Kwa hiyo inaenda
Inakuwa
Inakuwa.
inakuwa. Sasa ikifikia hatua kabla haijachokwa inatakiwa kuwe na idea
Nyingine.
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 Unajuaje kwamba hii idea sasa hivi imechokwa? Hii watu hawahitaji, wanataka idea nyingine.
Impact. Yaani kuna muda unaanza mimi mwenyewe inakuwa tasteless kwangu. Yaani naanza kuwa naona hapa nazingua sasa. Yaani mimi wa kwanza kuichoka.
Unaichoka.
Okay.
Na hapo hapo na mimi naweza nikamjazia kitu.
Yaani mimi
Wewe unaweza ukawa unaichoka, lakini watu ambao wanatazama wanakuwa bado hawajaichoka.
Hicho kingine. Mfano tattoo.
Kwa unaweza
Tattoo nimechoka mimi,
Watu
Lakini watu hawajaichoka.
watu hawajaichoka.
unaweza ukabadilisha ukaleta kitu kingine, lakini watu wakawa kama unatuzingua, mrudi kwanza kule.
Tunataka huko kwanza.
Hiyo ni changamoto ambayo pia hata huyo anafanya vipindi wanajua.
Sawa kabisa.
Unaweza ukawa na idea yako ya kipindi ukaona, bwana nishaifanya hii too much. Mimi mwenyewe unanikata naona mbona hamna kitu kipya. Unataka kubadilisha lakini watu bado wanataka ile ile yani. Sio, umeelewa vizuri? Hiyo ni changamoto ambayo ipo hapo.
Na nimekutana nao sana. Yaani kwa mfano nikushauri, unaposti kitu kingine. Yaani unaposti ndugu mtangazaji, mtu anasema sasa kwenye hiyo simu nikushauri hapo hapo. Yaani mtu anataka ile ile
Ile ushauri
Ya ushauri.
ushauri. Kwa hiyo unataka mpaka wakichoka, au kuna muda kabla hawajachoka unawalazimishia hivyo
Hivyo hivyo.
hivyo hivyo, ni kweli.
hivyo hivyo.
Sure. CB
Yeah, mi nimpongeze tu sababu ukisikiliza hata hizi comedy zake kuna zinachekesha afu zinaelimisha. Kama hizo za hiyo ya pombe hiyo, kuacha pombe na nyingine baada ya nini? Za pombe zipo mbili kwa
tatu.
Nikilewa mniache.
mkilia niache. Yaani ukiangalia kabisa zinafundisha kwamba bwana tusinywe pombe kupita kiasi.
Kiasi.
Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye
Usifanye maamuzi ukiwa umepiga vitu
Umepiga mitungi.
mitungi.
vingi.
Kwa hiyo unacheka lakini pia unaelimika, ni kitu kizuri. Na pia mimi nimpongeze kwamba naweza kusema yeye ni wa kwanza kuwa na idea zaidi ya 5. Kuna wengine najua mwaka mzima atakafanya kitu kimoja kale.
Alafu zote kali. Sio tu yani sio kuwa na idea tano, zaidi ya tano. Zote zina hit.
Zina hit ya, ni kitu kizuri sana sababu pia kuna comedian ambaye yeye tukuta yeye anafanya tu maigizo. Kwa hiyo ni timu ambayo inachora, lakini yeye ipo yeye kama yeye utakuta ni clip zake tu za Instagram zinaenda kwa mtindo wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, sio kitu rahisi yani. Kawaida. Hongera kwa hilo bro.
Nashukuru sana.
Moja kati ya vitu ambavyo vinatutia nguvu sana ni comment za watu, especially watu ambao tayari wameshatutangulia, watu mashuhuri na vitu vingine kama hivyo.
Sawa sawa.
Ushawahi kupata comment kutoka kwa watu corporate, namaanisha labda viongozi wa serikali au ukiachana na corporate tu wasanii ambao ni wakubwa tayari washafika katika level fulani, anakwambia da, anakudm labda au anakutumia message WhatsApp, ametafuta namba yako au amekupigia, bwana Dulla, da, hicho unachokifanya ni kizuri sana, kikali, endelea kufanya hivi, kaza nini na vitu kama hizo.
Nimebahatika kwanza leo ile asubuhi tu kanicheki nani Konde Boy
Harmonize.
Harmonize, yeah.
Wow.
Harmonize, ka
Yeah man.
Safi.
appreciate.
Okay.
Ogopa sana appreciation zinatoka. Yuko wapi sasa? Yuko si wapi huko
Marekani.
Marekani.
Mm.
Marekani. Kwa hiyo yuko huko lakini kaingia pale kasema ngoja nisije nikaongeza.
Kasemaje?
Yeah.
Ngoja tuangalie.
Au ifuti hiyo?
Hii.
Eh.
Atakiwa ipostiwe.
Akaiprint hiyo.
Nika print kabisa.
Uweke ukutani geto.
Hapa. Amesemaje?
Eh.
Oya, sema wewe jamani mweu sana.
Mm.
Comedian kusifiwa ni kutukana. Oya sema wewe jamani mweu sana. Akanitumia na clip aloikubali.
Eh.
Hii hapa hii.
Umeona?
Okay.
Hii ya TANESCO na washauri TANESCO.
Yeah man. Nice.
Kwa hiyo ni moja kubwa sana. Alafu nyingine Ben Paul.
Ah, okay.
Ben Paul na alikuja kwenye show kabisa, show yetu ya Dodoma.
Ndio.
Alafu mwingine Mario, si ndio?
Yeah.
Mwingine Kusa.
Manager kuna taja Slay kasema.
Aya, Slay, sawa kabisa, Slay mwanzoni.
Alikucheki naye.
Mapema sana kabla ya wengi.
Sasa ukiangalia hapo wote wana muziki.
Slay
Hamna comedian mwingine anacheki au ndio hamwezi kuambiana.
Comedian hamna wakubwa hata waliokucheki.
Comedian,
Masanja.
Masanja, Masanja, Masanja.
Alikucheki kweli?
Kweli meneja au mna nani? Mnaishepu.
Masanja, kweli Masanja.
Washindani kuna hao ambao rika lako
Level yako.
Hao wanangu Shafii, sawa, alinicheki.
Sasa hao si wanao.
sio wanao. Yani watu ambao mpo nao level fulani hivi ambao yani ndio tuseme nini teammate au nini?
Hao tuseme wakina Jaimondi.
Kina Jaymondi.
Yeah.
Jaymondi tushafanya naye kazi.
Sio fanya kazi ana.
Na basi hao najua utakuwa ushawapata.
Yeah.
Hao kwenye cycle wako ni wale wale washikaji ambao tuko nao wakina
Kwenye
Kina Ndaro,
Ndaro, wakina nani.
Yeah.
Atakuwa tu kila siku atakuwa na
kina Ndaro nitataja wote sasa.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho kipo. Ushafanya tamthilia yote? Imezoeleka kufanya maigizo kibongobongo au tamthilia au filamu, hawa comedian sijui ndio wanachukuliwaje.
Wanachukua getini.
Utakuta karakta yao ni moja watu getini.
Mlinzi.
Kama sio getini basi ni house boy.
Houseboy.
Au kama ni mwanamke house girl. Hiyo ni
Hiyo pia hata Joe Master kwenye Jua Kali ni houseboy.
Kwenye jua kali.
yani ndio hivyo.
Lakini mimi natamani utaielezea, lakini kwa Joe Master pale kwenye houseboy iko tofauti kidogo.
Kidogo.
Amekuwa ni houseboy ambaye anajumuika kwenye familia. Yani each and everything ambazo zinaendelea mle ndani yupo.
Yeah.
Kwa
Yupo. Chawa fulani hivi.
amepewa heshima kubwa. Yani ni houseboy ambaye yeye mwenyewe kwenye nyumba anaheshimiwa kwa sababu wale washikaji wote ambao wanaishi pale ni marafiki zake ambao pia wanamfuata yule mchizi kumuomba ushauri.
Ushauri.
Yeah.
Kitu ambacho kwenye nyuma akikuwepo kwamba wewe utafungua geti, utakuwa pale kwa ajili ya kuchekesha tu anavyoingia tajiri, utaongeongea maneno yako, imeisha hiyo.
Yeah, yeah.
Hata back in the days kama mnakumbuka, kama mnafuatilia Masanja wakati anaweka kwenye maigizo ya kina Kanumba, mara nyingi walikuwa wanampa character ya kuwa mlinzi wa getini. Umeelewa eh? Hiyo inakuwa kwa nini? Ni kwamba yani nyie hamna character nyingine ambayo mnaweza mkapewa ama
Yeah. Yeah.
Au mnaitaka
mnachukuliwaje?
Kilichokuwa kinasababisha hata outfit zile.
Outfit.
Yeah.
nguo, mavazi.
Yani mavazi, unajua nyuma kidogo mavazi yalikuwa anachekeshea, yani mtu anachekeshea pia appearance.
Yeah, wanachana chana wengine ya.
Ila saizi naweza nikawa ni bosi ambaye anachekesha. Yani saizi na character. Yani kwamba ile unaweza ukavaa uhusika gani? Mimi kuwa serious unakuta naweza. Naweza nikawa kwenye bosi, naweza nikawa jambazi, unachonifahamu? Lakini Mtanga kuwa jambazi ilikuwa inakuwa ngumu kwa sababu watu wanamkumbuka ni mzinguaji. Yani anaweza akawa na bomu afa akajilipua.
Ni kweli.
Mwenyewe.
Kwa hiyo kuna namna kuchekesha serious kwanza ni ngumu. Ni kama hivi mimi si unaona siweki midomo pembeni, sawa? Siweki kofia kidogo pembeni. Yani nimepoa tu kama alafu uchekeshe.
We.
Maanake inatakiwa uchekeshe either sentence au yani upinduaji sasa wa matukio. Kwa hiyo nadhani naweza nikakaa sehemu yoyote tofauti na getini. Getini kwenyewe sifai. Inaonekana mlinzi afu kama mekausho, si ndio? Kwa hiyo kilichokuwa kinafanya watu wakae sana getini, cha kwanza ni outfit, alafu na namna ya uchekeshaji.
Outfit.
Lakini pia hapo hapo kwa nyie hapa. Kwani getini anatakiwa akae mtu ambaye ni comedy, anatakiwa akae mtu ambaye ni serious kwa sababu yeye ndo analinda pale. Sio, umeelewa vizuri?
Yeah, ni point ya.
Hivi iko vipi?
Kwa nini akati
Jambazi, jambazi shikamoo.
Sasa na mimi sielewi sijui kwa nini watu walikuwa wanaweka walinzi wazembe.
Mentality hiyo.
Yeah.
Yani kwa nini mlinzi mzembe? Nadhani sasa saizi ndo inaenda inabadilika.
Yeah, yeah.
Hawezi akaingia mtu na mabodyguard wanne alafu wamempita mlinzi mmoja ambaye ni babu.
Yeah.
Kwanza kipindi kile walinzi kama kwenye mageti mengi, si ndio? Walinzi kama
Wamezeeka.
Umezeeka.
wamezeeka. Unajiuliza kwa nini wakati itakiwa akae mtu kama
Mtu ambaye ni hadi yani mgumu, yani kwamba hamna kucheka yani hapa.
Kama bodyguard, yani acheki.
Yeah.
Sasa sielewi concept yao mpaka kesho.
Inabidi tuongee nao akina Lamata, akina Abduli.
Inabidi Lamata atuelezee hiyo akija hapa kwamba kwa nini yani kwamba sisi tunajua getini anatakiwa mtu serious.
Serious,
Yani hamna kucheka cheka, ni kwamba wewe hata ukija sijui unajua na bosi, wewe uingie hapa.
Una appointment?
Wewe mpigie.
Yeah.
Hapa uingii, tutaonana wabaya.
Asa getini umekajua master, si hata mimi mwanae naingia.
Atatuua yule. Yo master. Sema anatisha sana kwenye jua kali.
Noma sana.
Anafanya vizuri, tunapenda, lakini pia apunguze kidogo.
Eti apunguze kidogo.
Za character za kike zile.
Zipo tamthilia bwana, utakuta mshua anachekesha. Mshua tu baba tunaziona Waturuki akifanya mshua anachekesha, mtoto wa baba pale anachekesha. Alafu pia comedian pia anaweza pia kuwa ndo star au steering tuseme wa hiyo tamthilia. Siku moja itokee hata hivyo tuone yani. Mshikaji ilivyo nani, lakini comedian
Kabisa.
Sawa kabisa.
inachangamsha, inaleta kitu yani.
Okay.
Sababu hiyo pia ndio inaenda kukuza. Wajua wewe kimfano labda kwenye tamthilia hizi ambazo zipo sasa hivi, wewe ndio umekuwa star, inakukuza wewe. Ndio tulichosema pale tunakosa watu wakubwa kwenye comedian ni kutokana pia na vitu kama hivi.
Kweli.
Au wenyewe wanajiogopa, wanasema bwanangu ukinibadilisha script hapa naweza nikapotea kabisa yani.
Sasa ndio hicho ninachosema kwamba kwa sababu mtu anafiti getini kuwa star ngumu.
Kuwa star ngumu.
Watu watakumbuka tu kwamba yule alichekesha.
Anachekeshaga pale. Mimi napenda pale getini pale.
Lakini kwa ukiweka kwenye karakta nyingine inakuwa ngumu kidogo.
Unaweza pia kuwa main yani character pale na kwa yeah.
Kuna mipango ya kupeleka content zako kwenye TV. Yaani zisiishie tu digital, pengine watu ambao mtu ambaye yuko kule na njilinji ndani ndani ambaye pengine hana bando, hana smartphone,
Kuuza.
Yeah.
anaangalia TV, anatoka na kwa jirani anaangalia TV, pengine kukuona na vitu kama hivyo.
Na ndo huko ninakoelekea. Yaani naelekea huko, nataka niandae ile kitu nikija nalo hata hapa nyinyi wenyewe mnasema
Yes, kweli.
Kweli.
hichi kitu. Unajua tunatangulizaga kuomba support kabla ya kitu.
Yeah.
Sasa mimi hicho pia sipendagi. Yaani kusema nina kitu ninacho, ngoja nikitengeneze kwanza, kinachobadilika pale unaweza ukasema bwana hii quality yake ndo, ila content ipo.
Ipo.
Ndo kama video zangu.
Yeah man.
Okay.
Quality ndogo lakini content
Kuna
Content ipo.
kubwa.
content, yeah.
Kwa hiyo inabidi ma quality nao tuyaongeze, vitu muhimu hivyo vya kuzingatia.
Kwa hiyo. Vitu muhimu.
Okay. Tuna mwekezaji kidogo ambaye labda yupo au ndo tunajipambania wenyewe?
Ndo tunaelekea kwa sababu saizi tusha mpaka nafika hapa manake hatua, si ndio? Kwa hiyo watu wanazidi kuona wengi.
Hatua kabisa.
Nadhani mikakati iko mizuri. Niko na kamkubwa hapo Lusajo.
Mm.
Anajiita Street Verified.
Okay.
Ni mtu pia ambaye anahakikisha tunasogea sehemu.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nadhani baada ya muda fulani lengo sio kushuka. Yaani tusiwe kama walopita.
Yeah.
Kwamba tuje yani hii iwe kwenye documentary ya siku moja kubwa.
Okay.
Au sio?
Sasa.
Nakubali bwana, tulikuwa naye Dullah hapa. Nafikiri tumemaliza ndugu yangu. Sema inabidi ufunge Kinyamwezi au sio? Ligi ishaisha Tanzania sasa hivi tunaona Saido pamoja na Mayele, kiatu hakijulikani nani ambaye anachukua.
Mayele. Mm.
Wewe unawashauri nini hao wawili Saido pamoja na Mayele kuhusiana na kiatu hiki?
Kwanza niliona kama kuna uwezekano, sawa, kile kiatu waachane nacho. Ushanielewa? Badala ya kiatu, si ndio, wapewe biashara. Ushanielewa? Kwa hiyo kwa mfano nilitoka kuongea jana nikasema wapewe malimao. Ushanielewa? Kwa hiyo tunasema malimao ya Mayele, sawa, na Saido. Umeelewa? Kwa sababu malimao si yanagawanyika, hata wakipewa gunia mbili mbili.
Yeah. Yeah, sir.
Kwa hiyo wanapiga nini?
Hela.
Kwa hiyo tunasema Mayele ana mali
Malimao.
Malimao.
au malimao ya Mayele yanatetema.
Saido anatetema.
Au njoo muungishe Mayele ule malimao yanayo au njoo uteteme kama Mayele ukila malimao.
Tetema.
Apige hela hapo.
Anapiga.
Anapiga.
Aache tamaa sasa, asiuze na vitunguu.
Mm.
Bwana, sisi tunakushukuru sana mwanetu kwa kuja hapa. Ongea na mashabiki wako ili sisi tuondoke hapa.
Kama ushawahi kumwambia binti yoyote yule unampenda, akakwambia ana mtu, mtu mwenyewe ndo mimi. Wananiita TX Dullah. Kwa hiyo kwenye platform yoyote ile unaandika tu TX Dullah. Au ukiona kama nimeandikwa andikwa sana, jaribu kuclick. Kuna content nyingi sana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu wanacheka sana. Kuna jamaa mmoja anaitwa Amilado. Ni Amilado? Amilado yule. Aliniambia anammalizia sana bando, kwa hiyo nimeona nimpe na yeye shout out.
Au sio? Bwana noma.
Yeah.
Shukran sana kwa kuja kwenye Fresh Weekend. Mimi naitwa Motown Sanya Nembo wa Mtatu, kwa naye CB Sniper.
Yeah.
Au sio Pizo Pizona au vipi bwana, anaitwa DJ
Pizonian.
White Africa.
White. Amani Madebe, Mchaga OG.
OG.
Unyama ni mwingi eh?
Mpaka mwingine unamwagika.
Yeah. Yeah.
Nafikiri weekend ikaendelee bwana. Wagwan.
Yeah. Homeboy.